Bwana asifiwe kanisa AIC Kanamkemer hapa ni Pastor Laban Lomuria. Asubuhi wa leo, kabla hatujapata neno letu la siku ya leo, napenda kuwajulisha ya kwamba kwa sababu ya tukio ambayo ni janga ambayo lipo katika nchi yetu, tunaendelea kuombea nchi pamoja na kanisa, na tunaamini mwisho tutapata ufanisi. Neno letu tutapata katika kitabu cha Wakorintho wa pili 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, na tutaongea kuhusu kutoa na jinsi gani kanisa wanapenda kutoa. Na kwa sababu kanisa limepitia mambo mengi kwa wakati ule, wakati Paulo alipokuwa katika safari ya tatu ya umishonari, kanisa ilikuwa na majukumu mengi, na makanisa ya Makedonia yalikuwa makanisa matatu: makanisa la Berea, kanisa la Thesalonike na kanisa la Filipi. Haya ni makanisa ya Macedonia, na makanisa haya ndio walisimama na kazi ya Injili pamoja na wamishonari wakaelekea Yerusalemu. Nasi naye kama kanisa tunataka tujifunze jinsi makanisa haya yalikuwa yanatoa ili waweze kusaidia kazi ya Injili kwa wamishonari wao. Nasi kwa sababu neno la Mungu linatufundisha ya kwamba katika mstari wa pili ya kwamba kwa sababu ya umasikini wao wakajitoa kwa ukarimu wao, wakajitoa na mambo yao yote, wakatoa vitu vyao kwa furaha ili waweze kuwa na matoleo ambayo yanaweza saidia kazi ya Mungu ambayo iko mbele yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watazamaji, hata ukiwa nyumbani, ninaamini ya kwamba utabarikiwa kwa ujumbe huu, kwa mambo haya manne ambayo nitaweka mbele, ambayo yatatusaidia katika Jumapili ya leo. Neno la kwanza ni kwamba lazima kanisa itoe ili iwe kanisa la kujitegemea. Kanisa la kujitegemea. Kanisa liwe na mapato ili iweze kujitegemea, kujidumu na kuweza kuwa kanisa ambayo inaweza kuwa na mapato ya kuweza kusaidia watu wake. Bwana asifiwe sana. Na tunaamini ya kwamba Mungu atakubariki ukiungana na kanisa kwa wakati huu, kwa matoleo yako, kwa yale yote ambayo uko nayo, wewe unaweza kuwa mtu ambao unaweza fanikisha kazi ya Mungu. Neno la pili ni kwamba inaweza saidia kanisa kutoka katika ile janga la kujiendesha. Kuna makanisa mengi ambayo hawana mapato, lakini kwa sababu kanisa la Macedonia walitufundisha tuwe watu wa kutoa ili ghala lao liwe na mapato, ili ya maakaunti yao ikiwe na kitu ndani, ilisaidia wao watoke katika ile jangwa la ukosefu. Ile jangwa la ukosefu kwa Kiingereza inaitwa to avoid disaster ridden churches, makanisa ambao wanapitia jangwa la matoleo. Sisi kama AIC Kanamkemer tutajifunza kwa makanisa haya, kwa sababu makanisa haya walipitia dhiki nyingi, walijua ya kwamba kanisa itapitia shida, na wakaanza kutoa na kuweka mapema ili waweze kujiweza na kuweza kujisaidia kwa wakati unayokuja. Bwana asifiwe. Naamini Mungu atakubariki ukiwa nyumbani. Mungu atakubariki na yale ambayo uko nayo. Haijalishi jinsi vile kanisa inapita kwa wakati huu, lakini tunaamini ya kwamba baada ya mambo mengi, kwa yale madogo machache uko nayo, unaweza kuondoa kanisa katika janga hili la ukosefu ya kifedha. Bwana asifiwe. Neno la tatu ni kwamba lazima tujitoe kama kanisa ili tuweze kuwa watu ambao tunaweza patikana kwa ibada, for valuable services. Kanisa iwe tayari kuwa na pesa za kufanya kazi kwa ibada, kwa kazi ambazo siko mbele zake. Tuna kazi za umisheni, tuna kazi za kwaya, tuna kazi ya kufikia wajane, tuna kazi ya kufanya uinjilisti, tuna kazi ya kufanya revivals, tuna kazi nyingi za kufanya. Lakini kanisa inapojitoa Kanisa inapotoa sehemu yake, hiyo kanisa itakuwa tayari kujitoa kwa hiyo kazi. Tutakuwa wepesi kusaidia watu wetu, tutakuwa wepesi kusaidia hata na wagonjwa, tutakuwa wepesi hata kusaidia waliofiwa, kwa sababu tayari tutakuwa na kitu ambayo itatusaidia kwa kusaidia wale ambao wako tayari kwa mahitaji yao. Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia, Mungu atatuelekesha. Mungu tunayeabudu si Mungu mchoyo, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu aliyejitoa hata wakati wa Adam, ni Mungu ambaye atajitoa hata katika wakati huu, na atatubariki. Atakubariki wewe, atabariki hata na yule mwingine, atabariki familia yenu. Msijione ya kwamba mko katika hali ya umaskini. Kanisa la Makedonia walikuwa watu maskini, walikuwa watu hawajiwezi, lakini kwa matoleo yao wakaweza kufanikisha kazi ya Injili mpaka mishonari na mitume Paulo akafanikisha safari zote za Injili kwa sababu ya matoleo ya makanisa ya Macedonia. Bwana abariki sana. Bwana abarikiwe. Bwana afanikishe sisi. Bwana tuinue. Ninapomaliza ni kwamba tunapojitoa katika kazi ya Mungu, katika mstari wa 6, Paulo akatuma akasema ya kwamba hata nami nitawatumia Timotheo na Tito. Kwa nini aliwatuma hawa? Ili waweze kuwasaidia kazi ya Injili, na ili watu hawa wanapoendelea kutoa waanze kukua katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. It is to increase Christianity unity and the kingdom of God growth. Tunapotoa tunafanya umoja wa Ukristo kukua, na hata ufalme wa Mungu katika maisha ya waamini wetu utajengwa, na imani yetu itakuwa, na sisi tutakuwa wabarikiwa. Asanteni kwa sababu Mungu atawabariki hata mnapokuwa nyumbani. Kabla sijaomba, nina mambo mawili ambayo nataka niwaelezee mnapokaa nyumbani kwa wakati huu. Neno la kwanza, tuendelee kuombea nchi yetu katika hii janga la corona, na tunaamini ya kwamba Mungu atatufanikisha. Neno la pili, tunashukuru kwa sababu Mungu ametupatia mvua. Neno la tatu, tuna mpangilio ya kuwafikia nyinyi manyumbani. Katikati ya wiki tunaweza tembea na wazee wawili watatu, ili tuombe na wewe nyumbani, ili tuwajue mnaendelea namna gani. Neno la nne, kwa matoleo yako baada ya kubarikiwa, lazima tutolee Mungu. Na kwa matoleo yako utatuma kwa nambari zifuatazo. Akaunti yetu ni AIC Kanamkemer, Equity Branch Lodwar. Account number ni 0990 293 955 288. Business number ni 247247. Na zaidi ya hapo, wale ambao labda hawatakuwa wameelewa namba hili, wengi wenu mko na namba ya treasury yetu ya Simon Epete. Mungu wetu na wabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunabariki neno lako na tunabariki watu wako. Utubariki kama AIC Kanamkemer, bariki washirika wetu hata wanapokaa nyumbani, waelekeshe katika neema yako na makusudi yako ya Mungu. Katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini.